Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo tutende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada AALIYAH. Mwanadada AALIYAH bana, kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare na mashabiki zake. Anatuambia kwamba kwa nini asivyo mnamuona dada huyu yupo kimya. Anakwambia ameshapata mtu wa kumpenda kweli kweli. AALIYAH sasa hivi hayupo Wasafi, kwenye kipindi cha Refresh. Simuoni kabisa, yani simsikii tena, tofauti na zamani. Inaonekana aliamua kuacha kazi kwa sababu ya mapenzi. Huenda unajua kuna kipindi kile tetesi zinasambaa sana kwamba Diamond anatembea na AALIYAH, lakini pia anatembea na ZUCHU. Kuna watu wanasema kwamba kuna mmoja wapo atakuja kujikataa. Huenda kuna mmoja atakuja aache kazi kwa sababu ya maumivu ambayo anakuwa anapitia, kwa sababu ya kwamba mimi mwanaume wangu anatembea na mwanamke mwingine tena ambaye pia yuko kwenye hii familia ya Wasafi. Lakini pia wakaanza kuguess anaweza kaacha ZUCHU akaamua kujiondoa kwenye record label ya WCB, au AALIYAH akaacha kazi ya utangazaji kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yanauma sana, hasa unakuwa unamuona bosi wako ambaye ni bosi wako lakini pia ni mpenzi wako, anakuja ofisini unamuona, wakati mwingine tena unakumbuka kabisa kwamba huwa ananicheat na mwanamke mwingine pia ambaye pia alikuwa ni rafiki yangu, si mwingine ni Zuhura. Kwa hiyo tukawa tunawaza mara anaweza kaacha kazi, na of course mpaka sasa hivi AALIYAH haonekani pale Wasafi kwenye kipindi chake cha Refresh, labda ana mapumziko au ile mimba waliokuwa wanasema kwamba AALIYAH ni mjamzito, huenda kwa sababu ilikuja ikasemekana mimba ilitoka, vitu kama hivyo, huenda mpaka sasa hivi mimba ipo, haijatoka, ila iliamua tu kuwa kama siri, na muda si mrefu tukaja kuona ana mtoto akashajifungua, kwa sababu yupo kimya sana na anakuwa na posti hata kwenye page yake ya Instagram kipito kiangalia siku hizi aposti zile picha ambazo zinakuwa ni full, anaposti picha nusu nusu zile, unakuta hata huenda dada watu ni mjamzito. Sasa kwenye page yake ya Instagram bana ameweza kuandika ujumbe huu, na watu wakasema kwamba ujumbe huu unaenda moja kwa moja, inaonekana anapendwa na mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz, Simba kama Simba, tajiri mahela, kijana mdogo ambaye anakimbiza mitandao ya kijamii kwa kila kitu. Yuko vizuri financially, nini, mziki, swaga zote, yani mwamba yuko vizuri sana. AALIYAH ameamua kuandika ujumbe unasema kwamba mmegundua siku hizi nowadays na posti alafu napotea. Hivi mmeshagundua hicho kitu? AALIYAH anawaambia kwamba mmeshagundua kwamba siku hizi mimi na posti halafu napotea. Hiyo inaitwa kupendwa. Hii inaitwa ni kupendwa. Ndio maana anakuwa na posti halafu napotea. Kwa sababu yuko bize na mpenzi wake, yuko bize na mume wake, yuko bize na mwanaume ambaye anampatia, anampa mahaba, anampa mahabuba, anampa mahabati. Kwa hiyo anajikuta anakuwa na posti mara moja moja halafu anapotea. Akiposti leo atakaa tena muda mrefu bila kuposti, anapotea. Anasema kwamba I pray you all get it too. Ninaombea pia na nyie muweze kupata kama mimi ambavyo ninapata, yani mapenzi au mpenzi ambaye atakuwa na watreat vizuri, yani kiasi kwamba hata utamani kuingia kwenye mitandao ya kijamii kuposti posti, yani mpenzi ambaye atakupenda kwa dhati, hata usikumbuke kwamba kuna social network kwenda kuposti mapicha au kwenda kuangalia angalia kuperuzi. Kwa hiyo maana yake anakwambia yote hii inaitwa ni kupendwa. Yeye amependwa na mwanaume wake ambaye hatumjui jina, lakini sisi tunasema ni Diamond kwa sababu ndio mwanaume ambaye alikuwa anahusishwa naye hatua ya mwisho hadi kwenda kupotea kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni Nasibu Abdul Juma. So bado tunaamini kwamba atakuwa ndo huyo huyo na kufanya wewe uendelee kujiweka mbali mbali na mitandao ya kijamii, unakuwa unaposti mara moja na kupotea. Unasema kwamba kutoka kwenye story ya AALIYAH, unasema kwamba ndugu yangu, hata kama huyu jamaa anakulipa, ushaambiwa hii sio peji yake AALIYAH, but still waeneza virusi. Hata kama unatafuta ugali ndugu yangu, jali na utu pia. Mtoto wa watu hatumii hilo jina. Kuna alamia moja ndo kayafungua. Sikafanyaje huyu? Kusema kumbe AALIYAH hatumii hilo jina, basi hata mimi nilikuwa najua ni yeye anatumia hilo jina. Sio kwamba ukiwa huna hela hata posti zako zinakuwa zinatia huruma sana. Wasema muwe mnaweka na tafasiri jamani, sio mnaandika anaposti kizungu alafu na nyinyi mnatuletea hivyo hivyo. Hapana, mimi sipendi huo udhungu, mimi siujui kwanza. Wasema wenye kuforce mambo, ila tu Simba ni tajiri, kama asingekuwa hana pesa wanawake tafuteni.
Wenye kufosi mambo, ila tu Simba ni tajiri. Kama asingekuwa na pesa, asingekuwa na chochote, wanawake asingekuwa wanajileta kwake. Jamani, tafuteni pesa, wanawake wapo wengi sana. Yani ni kutaka tu wewe mwenyewe, tena watakupigania tu kwa sababu wanajua wewe una kitu na hawawezi kukubali kukuacha. Na so wanawake wengi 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 sana wako after money. Wanasema kwamba that's it, sema kwamba nina mwezi sija jamani. Wanasema kwamba bro, unashiriki kusuka bomu, huyu ni tapeli, sio AALIYAH wa ukweli huyu. Wanasema jamani, AALIYAH hawezi kusema hiki kitu jamani. AALIYAH siku hizi haonekani kwenye mitandao ya kijamii, ameshapotea. Wanasema yatapita tu haya jamani, sio AALIYAH jamani, huyu wa ukweli. Naona watu wengi wanakanusha kwenye page yake, wanasema kwamba sio AALIYAH, sio AALIYAH. Wanasema mbona kafuta jamani sasa? Nimepita kwenye page yake ya Instagram, nimeona amefuta, itakuwa AALIYAH wa mchongo. Anaitwa This is AALIYAH, mwanadada mrembo kwa kweli, nampenda sana kwa kweli, sauti yake, jinsi anavyoongea nini, kikweli huwa nafurahishwa na jinsi alivyo. Siku hizi hana mambo mengi dada wa watu, itakuwa ni mjamzito kweli kweli kama watu wanavyosema kwamba tayari dada watu kimeshaumana. Huenda, lakini hatuna uhakika kama ni kweli kimeshaumana. Dada huyu ni mtu wa Mungu, mtu unaambiwa kwa familia yake pia ni watu ambao wana dini sana, ni watu wa dini sana. Lakini ndo hivyo sasa, dada yeye akawa kidogo swag sana, alisoma alafu akawa ni mtangazaji, mambo kama hayo, akajikuta mambo ya dini akaweka mbali kidogo. Lakini sio kama ni kusahau, lazima utakuwa unaenda msikitini mara moja moja, kama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima hivi vitu vifanyike vya kumkumbuka Allah kama kawaida. Nasema kwamba jamani, mbona kama vile nimeenda kwenye page yake ya Instagram sijakuta kitu kama hiki, au amefuta jamani? Itakuwa amefuta, itakuwa amefuta. Si unajua unakuwa unajishtukia, unaweza kuposti vitu afu ikaja kuleta changamoto baadaye, kwa hiyo wanamwaga kufuta. Sasa mimi nampenda sana AALIYAH jamani, ni mzuri kwanza. Unajua ni mzuri eh? Yaani ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe kutoka hapo chini stop nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja Akibase Network Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha wewe mwanafamilia wa Together Online unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku ambazo tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa info nyingi nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments kwa taarifa hizo za kila siku. Ciao.